Ni siku nyingine tena na ni wakati mwingine wa kuiangaza yaliyojiri kwenye habari za michezo na burudani. Jina langu ni Esther Mtebe. Karibu tuangaze kwa kuanzia habari za michezo kitaifa. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inatarajiwa kuendelea kutimua vumbi kesho kwa vilabu 16 kushuka dimbani kusaka alama tatu muhimu, ukiwa ni mzunguko wa 29 wa ligi hiyo, ambapo viwanja 8 vitashuhudia nyasi zikiwaka moto. Michezo hii itachezwa majira ya saa 10 kamili jioni, ambapo kuelekea michezo ya Simba na Singida Black Stars pamoja na mchezo wa Yanga na TRA United, makocha na wachezaji wa timu hizo wameeleza utayari wao wa kwenda kusaka alama tatu.
He plays with his heart on his sleeve. So yes, he did have a tight hamstring, but it hasn't been pulled or anything. It's just obviously through the efforts that he put into the game.
Ni mechi ambayo kwetu kama technical tunaamini itakuwa ni mechi ngumu, mechi yenye ushindani. Kila mtu anajua kwamba aina ya timu tunayokwenda kucheza nayo ni moja ya timu kubwa Afrika, ni timu ambazo zimefanya makubwa kwenye mpira wetu wa Tanzania pia, lakini wakumbuke kwamba tunaenda kucheza pia na wakilishi wa nchi kwa mashindano ya CAF.
Tupo vizuri na leo tumefanya mazoezi asubuhi, tupo salama alhamdulillah, na tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Naamini mchezo utakuwa mzuri, kila timu imejipanga vizuri, hata sisi tupo bora, najua hata wao mechi itakuwa nzuri.
Alhamdulillah, maandalizi is going well. We had our last training session this morning for tomorrow's match. The players are all healthy, all in good spirit.
Tuko na malengo ya kimataifa ya top 4, hatukuwa na hayo malengo. Wakati nimeyazungumzia sana, malengo yetu ilikuwa ni ya kwanza ni kutambulisha, kwa sababu ni timu imepanda msimu, imeanza msimu huu.
Zipo back to back. Mechi ya tarehe ni mechi muhimu sana kuweza kwenda kuipambania taji letu la ubingwa. Kwa hiyo najiandaa, tunajua ni mechi ngumu na TRA watakuja kushindana.
Tunaiona ni mechi nzuri kwetu, sababu unapocheza na timu kubwa ni mechi nzuri, sababu inakuwa biashara nzuri sana kwa wachezaji pia kwa.
Na kwingineko, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeahidi kuendeleza sekta ya michezo kwa kuipa kipaumbele kama nyenzo ya kukuza uchumi wa taifa na kuongeza kipato cha mwananchi mmoja mmoja. Hatua hiyo inalenga kuifanya michezo isiwe tu burudani bali pia chanzo cha ajira, utalii na uwekezaji, huku ikichangia kuimarisha afya na mshikamano wa kijamii. Taarifa Masanja Mabula kutoka Pemba inafafanua zaidi, ikisomwa hapa studio.
Naibu Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Naibu Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Zanzibar, Ali Abdul Gulam, akizungumza katika tamasha la nchi za jahazi katika kisiwa cha Kojani, amesisitiza dhamira ya serikali kuendeleza michezo na sanaa kama nyenzo ya kukuza uchumi na kuongeza kipato cha wananchi.
Tunayapa kipaumbele mashindano haya ya asili ambayo yana lengo la kuimarisha utamaduni wetu. Serikali inasisitiza kushajihisha michezo yote, sio tu mipira ya miguu na riadha na netball, lakini hasa ni michezo hii ya asili ambayo yenye lengo la kuwashajihisha wananchi kushiriki katika masuala ya kiuchumi.
Mapema mwakilishi wa UN Women Zanzibar Lustesha amesema mashindano ya michezo ya baharini yatawawezesha wanawake kuibua fursa mpya za kiuchumi kwa kutumia bahari kama chanzo cha kipato, huku mdau wa utalii kisiwani Pemba Hamisi Said Makame amesema matamasha yatawawezesha wanawake kushiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi na kijamii.
Mashindano haya yatawafanya pia vile vile waweze kufunguka zaidi na kuangalia jinsi gani ya kutumia bahari kama nguzo ya uchumi wa buluu kuongeza kipato katika maeneo yao.
Tuangalie wanawake mambo aliyoyafanya kule. Kuna wengine ni wajane hawana waume, kuna wengine wamefiliwa wana watoto wanalisha, leo wanaondoka na kidogo dogo wanaenda kula na watoto wao. Kwa hiyo kuna many benefits, kuna faida nyingi sana kwenye mambo kama haya.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Masanja Mabula.
Asante Masanja Mabula kwa taarifa hiyo kutoka huko visiwani Pemba. Kwingineko, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG ameelekeza halmashauri ya jiji la Mbeya kuwasilisha michango ya wachezaji wa timu ya soka ya Mbeya City katika mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF kiasi cha shilingi milioni 53 ambazo wamekatwa wachezaji lakini hazijapelekwa kwenye mfuko huo. Taarifa ya Epimakus Apolinari inafafanua zaidi.
Mwakilishi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Yohana Mwakisole amesema hayo wakati wa kikao maalum cha kujadili hoja za CAG jijini Mbeya na kueleza kuwa wamebaini uwepo wa hoja ya kutowasilishwa kwa michango ya wachezaji katika mfuko wa hifadhi ya jamii.
Pamekuwepo na hoja ya kutokuwasilishwa kwa michango ya mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi kiasi cha shilingi milioni 53. Hawa ni watumishi wa Mbeya Football Club ambao wamekatwa makato yao lakini hayajapelekwa kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii.
Niombe tu kwa mkurugenzi, sio lazima mwaka upinduke. Hili ni jiji kubwa, 53 sidhani kama iko juu sana ya uwezo wenu. Tulilipe ili tu avoid ile penalty ya mfuko.
Mkurugenzi wa jiji la Mbeya Justice Kijazi amesema fedha hizo za watumishi wa klabu ya Mbeya City zitalipwa katika kipindi cha mwaka wa fedha 2026-2027, huku mhasibu wa jiji la Mbeya Fabian Masawe akaeleza sababu ya kushindwa kupeleka michango hiyo kwa wakati.
Kwenda mwezi wa 7 deni hili tutalilipa. Naomba tuingie mwezi wa 7 kwenye bajeti mpya ili tuweze kulipa deni hili.
Ni kwamba tulikuwa na uhaba tukalipa sehemu. Kwa hizi nyingine tumeahirisha na tumeweka kwenye bajeti ya mwaka 26/27. Tukifungua mwaka tu tutalipa ile deni la milioni 53.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, ni mimi mwanamchezo wako kocha mtaalam Epimax Apolinari, Channel 10.
Shirikisho la Riadha Tanzania limekamilisha maandalizi ya mashindano ya taifa riadha yatakayofanyika Julai 3 na 4 katika viwanja vya shule ya Filbert Bayi Kibaha mkoani Pwani. Mwanamichezo wetu Jamila Omari ana taarifa zaidi kutoka Arusha.
Katika mchezo huo uliotimua vumbi katika uwanja wa kumbukumbu ya mchezo wa Liti mjini Singida, kila timu ilionyesha ufundi wake na ndipo kunako dakika za 35, 55 na 69 magoli ya timu ya Kiwandani FC yalipatikana, wakati goli la kufutia machozi kwa timu ya Singida City lilipatikana kunako dakika 25.
Matarajio yetu sisi kwanza ilikuwa tu mabingwa ili tuweze kuwa motivate vijana wetu kwamba tumepata chochote kitu, na ukizingatia sisi tuna vijana wadogo sana.
Kocha mkubwa na ambaye kafanya mambo mengi sana kule, lakini sambamba na hilo
Tutakaa na bodi ya ligi ya Sirefa, tutaongea nao, tutaweza kunegotiate, itakuja kuwa nzuri zaidi ya hii.
Akifunga mashindano hayo, mwenyekiti wa Sirefa mkoa wa Singida Hamisi Kitila akatumia fursa hiyo kukipongeza chama cha mpira wa miguu wilaya ya Singida Sidifa kwa utaratibu wake wa kuendesha mashindano ya mchezo huo na kuwataka wadau wengine kufuata nyayo za Bernard Paul maarufu kwa jina la Disam.
Wamekuwa na mashindano mazuri, wameendesha ligi ikiwa na timu nyingi. Leo wametamatisha ligi yao, wamepata wawakilishi ambao watakuja kucheza ligi ya mkoa. Ni jambo la kikanuni, na wanapofanya hivyo wanakuwa wanatimiza matakwa ya katiba na kanuni zao za uendeshaji wa mashindano.
Cha msingi tu ni washauri wafadhili wengine ambao wanaweza kujitokeza katika mashindano mbalimbali wajitokeze, na pia kama mlivyoona kuna vipaji vingi Singida. Kwa hiyo nilishawahi kusema kwamba vilabu vingine vikubwa kwenye nchi hii waje waangalie vipaji viko Singida.
Nikiripoti kutoka mkoani Singida, ni mwana michezo wako kiungo mstaarabu Jumbe Ismail wa Channel 10.
Na tunaomba radhi kwa mchanganyo wa taarifa hiyo. Taarifa ambayo umetoka kuisikiliza hivi sasa ni taarifa ya timu ya mpira wa miguu ya Kiwandani FC ambayo imetangazwa kuwa bingwa wa mashindano ya kombe la ligi daraja la 4 ngazi ya wilaya ya Singida baada ya kuichapa kwa jumla magoli 3-1 timu ya Singida City zote za manispaa ya Singida, ambayo tumetoka kutaarifiwa hapo na kocha mtaalamu. Na hivyo ndivyo ambavyo tunaweka utuo kwenye habari za kitaifa, na sasa tukaangaze kwa upande wa habari za michezo kimataifa.
Hatua ya makundi ya kombe la dunia mwaka 2026 imeendelea kwa kasi jana na usiku wa kuamkia leo, huku mechi za makundi D, A na F zikitoa matokeo yaliyobadilisha mwelekeo wa timu kadhaa kuelekea hatua ya 32 bora. Kwenye kundi E, Ecuador iliwashangaza watu kwa ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya timu ya taifa ya Ujerumani. Licha ya Ujerumani kufunga bao la kwanza kupitia kwa Leroy Sane, Ecuador ilionyesha moyo wa kupambana na kusawazisha kabla ya Gonzalo Plata kufunga bao la ushindi. Matokeo hayo yalihakikishia Ecuador nafasi ya kuendelea kama moja ya timu bora zilizomaliza katika nafasi ya tatu, huku Ujerumani ambao ni mabingwa mara 4 wa dunia ikiendelea kutinga hatua inayofuata kama kinara wa kundi. Katika mchezo mwingine wa kundi E, Ivory Coast iliifunga Curacao mabao 2-0 kupitia nyota wake Nicolas Pepe aliyefunga mabao yote mawili. Ushindi huo uliwafanya The Elephants kufuzu hatua ya mtoano kwa mara ya kwanza katika historia ya kombe la dunia, ikiwa ni rekodi muhimu kwa bara la Afrika. Kundi F nalo lilishuhudia timu ya taifa Uholanzi ikiendeleza ubabe wake kwa kuichapa Tunisia mabao 3-1 na kumaliza kileleni mwa kundi. Wakati huo huo, Japan na Sweden zilitoshana nguvu kwa sare ya bao 1-1, matokeo yaliyowezesha Japan kumaliza nafasi ya pili, huku Sweden nayo ikibaki kwenye nafasi ya tatu lakini kufuzu moja kwa moja hatua ya mtoano. Katika kundi D, timu ya taifa ya Uturuki ilishangaza Marekani kwa ushindi wa mabao 3-2 katika mchezo uliokuwa na ushindani mkubwa, huku Paraguay na Australia zikitoshana nguvu kwa sare tasa ya bila kufungana. Licha ya kupoteza mchezo huo, Marekani ilikuwa tayari imejihakikishia kufuzu hatua inayofuata kutokana na kushinda michezo miwili ya mwanzo.
Kenny Malila huyu anatamatika kwenye habari za michezo kimataifa, na ndivyo ambavyo tunaweka utuo kwa usiku huu leo kwenye habari za michezo na burudani. Jina langu ni Esther Mtebe. Nikukumbushe tu kwamba leo ndio Ijumaa ya mwisho kwa mwezi huu wa sita. Wale ambao mlisema kwamba mwezi huu utakuwa ni mwezi wa ibada, vipi? Leo umeenda kuswali au ndo basi tena imepita? Shwa.